Nataka tuangalie tathmini kidogo ya usajili ambao Young Africans wameufanya. Kwa muuliza Jojo, Dirisha dogo na dirisha kubwa kwa ujumla wake msimu wa 23 24, unafikiri Hatimu, ni wapi wamefeli uongozi wa Young Africans pamoja na haya mafanikio ambayo wameyapata?
Upi ule wa dirisha dogo?
Unaamini kuna sehemu wameteleza?
Of course usajili hauwi sahihi kwa 100% siku zote.
Ndio.
Kwa hiyo pia hatukutarajia wapatie kila kitu, lakini unaambiwa patia zaidi kuliko unavyokosea.
Sahihi.
Ndipo unapokuwa unaongeza uwezekano wa wewe kufanikiwa kuliko wengine, kwa sababu hakuna mtu asiyekosea, lakini kosea mara chache kuliko wenzako ufanikiwe. Kwa hiyo wao na wao kwa nafasi yao kuna mahala wamekosea kwenye namna ambavyo wamesajili. Mimi nafikiri wameshindwa kuleta mawinga ambao ni sahihi ukilinganisha na wale ambao waliondoka. Tuliona namna ambavyo mawinga wa msimu juzi kwa upande wa Nabi walikuwa wanaonekana kuwa ni mzigo kiasi fulani. Tuliamini pengine kuna namna ambavyo Gamondi anaweza kaja na mwafaka wa mawinga ambao utakuwa na athari zaidi, lakini limeshindikana. Bado wide areas zimeshindwa kupata wale touchline wingers ambao ni wenye ubora kama ambavyo tulitarajia. Kwa hiyo kuna namna usajili umeshindwa kutiki kwenye eneo hilo, lakini mimi kwa mtazamo wangu pia nafikiri bado namba 9 ni tatizo. Yaani kuna namna bado Yanga wanahitaji namba 9 ambaye ni imara zaidi. Yaani nafikiri kuna namna inabidi pale ipatikane changamoto bado kwa mtu kama Guede na Mzize. Nafikiri lile pia ni eneo ambalo Yanga wameshindwa kulitibu, na nafikiri Gamondi anastahili credit kwa kuweza kuzalisha mabao mengi bila kuwa na prolific namba 9 pale mbele.
Lakini huyu Guede mnayemzungumza, Guede amemaliza akiwa na magoli mangapi?
6.
6. Ameanza kuchaji wakati na ligi nayo inaelekea ukingoni.
No, kapata mechi nyingi.
Kacheza mechi nyingi.
Kacheza mechi nyingi.
Lakini ndio akaanza kuchaji.
Ya, kiufupi alianza kwa chini sana.
Alianza chini.
Alianza chini. Na ndio mpira wakati mwingine unavyokuwa.
Yeah.
Unaanza chini, unakuja.
Yes.
Nyote mnafahamu msimu uliopita nyinyi Aziz Ki huyu tunamzungumza leo, ambaye huenda akawa MVP wa ligi hii, huenda.
Ndio.
Msimu uliopita hapa ilikuwa tia maji tia maji.
Unajua Maulid, kitu kimoja.
Na msimu huu 23 24 angeachwa Aziz Ki. Kwa kuna taarifa nyingi zinachukua nafasi.
Lakini uvumilivu wa klabu yake hii wakamvumilia.
No. Na yeye mwenyewe aliwaambia kabisa uongozi, naomba mnipe msimu huu.
Kwa hiyo
Unajua Maulid, kama kuna kitu kingine kimoja ambacho Yanga wameimprove sana na unastahili pengine kutoa credit kwa aina ya watu waliopo kwenye benchi la ufundi, ni level ya fitness ya wachezaji.
Ndio. Ndio.
Na hiyo ni misimu yote, hata msimu wa Nabi kama unakumbuka.
Yaani of course, lakini mara hii naona kama imezidi kwa sababu angalia namna ambavyo muinuko wa career ama trajectory ya Aziz Ki ilivyoinuka, imeinuka kwa kiasi. Hakuna mtu ambaye alikuwa hajui kwamba Aziz anaweza kukupa numbers, kwa sababu hata msimu juzi alifunga magoli 9 kwenye ligi. Yaani kesi ya Aziz kufunga magoli na kuchangia hata anapokuwa hana utimamu wa kutosha sio issue. Ataingia kwa dakika kadhaa kipindi cha Nabi atakupa moment, lakini nafikiri namna ambavyo ameweza kusustain kiwango cha hali ya juu msimu huu akiwa anategemewa, nafikiri ni credit kutokana na fitness level ambayo
Okay, sawa sawa.
Ndio.
ametengenezewa.
Sports Arena.